Huyu mtoto ananiambia kwamba yuko na mgeni tayari barabarani. Ina maana Kibwaya hakunielewa kabisa nilivyomwambia kwamba mimi sio mganga. Na wenda kupata wapi mimi nguo za kiganga? Huyu mtoto mbona amekuwa kama tapeli? Au ameshapokea pesa za watu? Sasa anataka tuweze kukamilisha hilo swala. Jamani, mimi Kriki, mbona naingia katika matatizo na huyu binti? Nitapata wapi nguo mimi? Na je, watu katika kijiji hiki watakaponikuta watajua mimi nimefanya nini? Hivi kwa nini nafuata maelekezo ya mtoto? Mimi si mzazi wake. Mama ameenda wapi? Mbona najaribu kumwangalia huku ndani hayupo. Na wewe umeketi hapo kweli? Na yule mfanyakazi yuko wapi?
Unajua Helen, wakati mwingine wewe una maruani. Kwa hiyo nilitakiwa niende wapi? Kwa sababu mama hayupo, mimi natakiwa nifanye nini? Mama ameondoka hapa na ameondoka na ule mfanyakazi. Amesema anaenda kutafuta hizo dokumenti za baba.
Yaani ameondoka na yule kichwa baridi, na wewe ukamwachia tu akaondoka naye. Anaenda kuzitafuta hizo dokumenti wapi? Na huyo kichwa baridi. Eh? Ila mama jamani, sijui anamwamini nini huyu msichana. Mimi nilishasema kitambo kabisa tuweze kumrejesha, kwa sababu hata sina imani naye. Hata kazini nikikaa sikai kwa amani. Ikitokea amemnyonga mama yetu.
Unajua mimi sikuelewi unaongea vitu gani? Kwani mimi niliwekwa mlinzi wa mama? Mimi nimemwambia kama mtu mzima asiende huko anakoelekea na sijui ni wapi. Akakataa mwenyewe. Kwa hiyo nitakuwa nimfanye nini? Nimbebe mgongoni? Mama unajua akishaamua kitu chake ni mpaka kiweze kukamilika. Sasa sijui yule msichana na yeye wanaenda kutafuta wapi hizo dokumenti za baba. Na sijui yule msichana anahusikaje na dokumenti za baba, wakati ndo kwanza ndo mgeni amefika huku nyumbani. Ingekuwa ni vizuri ukampigia mamako simu na sio kuniuliza mimi maswali kama polisi.
Yaani niko very disappointed na wewe. Nilidhani kwamba wewe ni mtu mzima, unaweza kukaa na kuongea naye. Huoni kama mama amechanganyikiwa? Unaona kabisa namna ambavyo baba anavyoongea naye. Unafikiri atafanya kitu gani? Na mama sijui ni nini yani. Sijui ni kitu gani. Labda ningekuwepo hapa nyumbani nikaongea naye, angeweza kuwepo. Mimi nakushangaa sana wewe Josephat. Wewe ndio mkubwa hapa nyumbani, lakini unashindwa kusimama kama kaka mkubwa. Kila kitu unachokifanya, yani nikawa nakuomba kama mtoto. Yaani mimi ndo nimekuwa tena dada mkubwa.
Huo dada mkubwa umejibebesha majukumu mwenyewe. Umekuwa na kisabengo. Wewe ndo mwenye kisabengo hapa nyumbani. Sikiliza nikwambie sister, wewe kama unaamua kufanya mambo yako, umeamua kufa na hiyo ofisi, wewe kufa na hiyo ofisi. Mimi ninachojali tu ni hizo documents ziweze kupatikana, kwa sababu yule mzee amefanya kazi kwa bidii katika hiyo kampuni na ametuweka sisi sehemu ambayo tuna kivuli, hatupigwi na jua, nyumba ni nzuri. Kama sio huyo mzee tusingekuwa hapa tulipo. Hayo masuala ya mama kuondoka, ameenda wapi, ang'atwe na nyigu, ang'atwe na nini, atajua mwenyewe. Ni mtu mzima yule, sio mtoto mdogo. Hapa kinachotakiwa ni hizo documents ziweze kurudi.
Sijui hata ni kwa sababu gani naongea na wewe na wakati huwezi kunielewa. Hata nikikwambia kitu gani huwezi kukielewa. Kwa sababu kila kitu wewe umezoea kukichukulia kama mchezo. Sasa mama akidhurika, ndipo utakapotueleza vizuri.
Kwa sababu mimi ndo nitakuwa nimemdhuru, si ndio? Haya, wewe nenda kakae upumzike. Ule huko na umpigie mama yako, umfuate huko aliko.
Huyu dereva mbona anatembea mwendo mkali hivyo? Jamani, anajua kwamba amebeba maparachichi au amebeba watu? Mimi nahitajika niweze kurejea kwa familia yangu, na natumaini Kibwaya huko umeshaweka mambo sawa, nisije nikawa na kuamini tunaenda mwendo wote huu, tumekaa kwenye basi chafu na wasafiri ambao wamechoka, alafu nikaja nikapata hasara mimi. Hapana, sitaki kabisa jambo hilo liweze kutokea. Naomba uwasiliane na huyo mtu wako, mwambie tuko safarini na bado masaa mangapi. Mtaalamu anajua kwamba leo tunaenda na tayari kashaandaa zana zote. We usijali, wewe unataka makaratasi mama? Hebu acha kulalamika. Mwendo huu ni mwendo wa kawaida. Mimi nimekuwa nasafiri na magari kila wakati. We wala usiogope. Kuhusu swala la kufika, yani tutachukua muda mrefu, unakaa mpaka vipele vitako vinaota upele. Tena ukiwa una nyama nyama tena unasikia mgongo unauma, kichwa kinauma, kila mahali kunauma. Kiuno ndo usiseme mweke mweke. We acha, nikuagizie karanga au mayai yule. Nani anakula mayai ya kwenye gari? Wewe unataka kuhara? Hao watu unajua wamechemsha lini hayo mayai mpaka uanze kununua na kula? Hebu vumilia, tutafika mahali ambapo kuna chakula cha moto tuweze kula. Lakini haya mayai sijui karanga sijui matakataka gani yanayopitishwa kwenye gari, wewe unajua ni yatokea lini? Halafu wewe sijui una shida gani wewe? Kama umezaliwa kwenye umasikini, sisi wenzako hatujaishi kwenye umasikini, japo tuna matatizo, tunaenda kwa hao masikini. Yaani we mama we kiburi hujakiacha kumbe. Kumbe umetembea na kiburi chako. Njaa haija kunyong'orota vizuri. Gari hili linasimama wapi? Linasimama tu barabarani kwenda kuchimba dawa. Mama, umezoea magari ya kwenu, mnaenda kwenye mahoteli makubwa makubwa. We unaona waliopanda huku wana uwezo wa hayo mahoteli makubwa makubwa.
Mama, nakwambia njaa itakupiga wewe, itakukwangua. Hayo mayai utaona kama umepewa ufalme wa mbinguni. We subiri. Mimi nakula kila kitu kwenye gari. Raha ya safari ni ule kila kitu. Ukijamba jambo lake kubwa, unaharibu basi zima. Unaweza kunyamaza, usinichanganye. Usinichanganye wewe. Sijui kwa nini hata nimekubali kuja na wewe. Ni bora hii safari ningetafuta hata ndege niweze kupanda. Wewe ndio unatakiwa unyamaze. Tena usinichanganye nikachanganyikiwa hapa. Nitakutupa sehemu ambayo mafisi ndio atakula. Hujui uliyetembea naye nani. Mimi kichwa changu sio kizuri. Wakati mwingine ubongo wenyewe unatikisika. Yaani nausikia kabisa. Tuk, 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 tuk. Mama usinichanganye. Usinichanganye, kaa kwa kutulia mama. Haya, nunulie mayai mimi nile.
Pendo, nimekuita hapa kwa sababu ni wewe pekee ambaye naweza kukuamini. Mambo yangu yanaenda ndivyo sivyo. Hapa tunavyozungumza, dokumenti muhimu ambazo nilikuwa nazo zilizokuwa zinanipa kiburi na tumaini zimedisappear nyumbani kwangu na sijui ziko wapi. Nimejaribu kuzitafuta kwenye sefu na sijui zimeenda wapi. Mke wangu alikuwa na funguo, lakini hata hajamuona mtu ambaye amefungua ile sefu na kuchukua hizo dokumenti, ijapokuwa nahisi kwamba mdogo wangu ndiye ambaye atakuwa na hizi dokumenti.
Sasa Isaac, kama tayari umeshakuwa na hisia na mtu ambaye yuko na hizo document, kwa nini usiende kumfuata na kwenda kumuuliza kuhusiana na hizo document? Na kwa nini mke wako alikuwa mtu ambaye hana umakini wa hali ya juu? Kwa sababu kama umempatia dokumenti muhimu ambazo unajua ni muhimu sana kwako, kwa nini aliweka funguo sehemu ambayo mtu anaweza kuchukua na kufungua? Hiyo ni useless character. I'm sorry to say that, lakini ni lazima niweze kusema ukweli ili niweze kunielewa. Aya, na wewe kwa nini kuchukua hizo dokumenti na kuweza kuzihifadhi?
Ni makosa yangu Pendo, na ameshatokea. Sijui sasa nifanye nini, kwa sababu Pendo, hata tukiongea kitu gani hapa, dokumenti hazipo. There's no way naweza kuzipata kirahisi kwa namna hiyo, na mjomba wangu mimi alivyokuwa na kiburi, sio rahisi kuweza kulipatia hizo document. Nawezekana hii kesi anayoiungurumisha hii ni kutokana na hizo document alizopo nazo. Siko tayari kuweza kupoteza kila kitu ambacho tumefanya kazi. Ni kweli nilichukua pesa babangu, lakini ile pesa niliwekeza, na ndiyo maana tuko hapa tulipo sasa hivi.
Ninachokifikiria hapa ni kwamba you can have a deal with your sister. Ukamwambia kwamba unaweza kumpatia sehemu ya hizi mali zako. By the way, meet dada yako. Sijui ni kwa sababu gani mnakaa mnazungushana mnang'aniana hizi mali. Mali ni kitu cha kupita. Kaa na dada yako. Mwambie kwamba labda utampatia sehemu fulani kwa sababu wewe umefanya kazi sehemu fulani. Pesa baba ilikuwa ni kiasi fulani. Hivi mweke wazi, maliza ile changamoto. Lehe, uliniambia kuna suala la wafanyakazi hapo, kwenye wafanyakazi kuna nini?
Hapo kwenye wafanyakazi, nina upungufu wa wafanyakazi kwenye upande wa project, kitengo ambacho nakithamini na ni cha muhimu sana kwangu. Sijui kama unaweza kunitafutia mfanyakazi wa haraka, kwa sababu yule aliyekuwepo amesema tu hawezi kuja kazini. Namtafutia namna aweze kuajiriwa ili aweze kunilipa pesa yangu. Hawezi kunikwamisha kwenye mkataba ambao nilimwajiri, na nilimwambia kabla hajaacha kazi anatakiwa anipe notice ya hata mwezi mmoja. Kila mtu analijua hilo. Unanipa notice ya siku moja? Ah, hicho kitu hakipo. Ni lazima aweze kunilipa, lakini kwa sasa nataka nishughulikie kwanza hili la dadangu na mimi, kwa sababu hilo ndo lenye uzito na hizo dokumenti ndo za muhimu.
Huyu Kibwaya mbona apokei? Atakuwa wapi jamani? Huyo Aburuchuchu nimeleta matatizo huku mjini jamani. Ningemwacha tu kule kijijini, akija kupata matatizo huku mama na baba si wataniua. Tena sana sana mama, na asivyonipenda jamani. Ha, Kibwaya, kwani anakuja kunitesa huku mjini? Nampigia simu ashiki, nimemtumia meseji ajibu. Kwani ana kazi gani kwa huyo mama? Au ina maana huyo mama amempatia kazi nyingi? Nivumilie kidogo. Eh, najuta kumleta ndugu yangu huku mjini.
Shangazi Cheryl, ulizichukua dokumenti kutoka kwa baba?
Kwa nini umeuliza hivyo Ramlitha? Hujawahi kuniuliza swala la kuhusiana na document hata mara moja. Ni nini ambacho unachokifahamu? Ni vizuri ukaniambia kwa sababu vitaweza kunisaidia. Amekutuma Isaac baba yako.
Nimekuuliza kwa sababu unajua Yosefati nimekutana naye na akaniambia kwamba kuna dokumenti ambazo anazitafuta. Hizo dokumenti ni dokumenti zote ambazo zinahusisha mali alizokuwa nazo baba yake. Kwa hiyo hizo dokumenti wanazitafuta na wanahisi mimi au wewe ndo ambaye umezichukua hizo, tumezichukua hizo dokumenti, na mimi sijachukua hizo dokumenti. Ndio maana nikakuuliza shangazi, dokumenti zote unazo wewe ama uliacha nusu sehemu?
Pole kwa kukuingiza kwenye changamoto ambazo hazikuhusu. All the document mimi ninazo, na ndio maana nilikuwa namwambia baba yako anipe kilichokuwa cha kwangu, lakini hakutaka kunisikia. Akaamua kwamba kesi hii iweze kwenda mahakamani, na mimi nimejipanga kweli kweli, na wala hata sifikirie kuja kutafuta document eti kwako au makwangu, kwa sababu hizo document sina. Hizo document ziko sehemu ambayo ni salama sana, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzi access, ni mpaka mimi nitoe maelekezo.
Sasa kama umezichukua hizo dokumenti, kwa nini usimwambie baba ili aache kukaa na kuhisia kwamba mimi ndo nimezichukua document? Mimi ningezichukua document, mimi nahusiana na familia yenu, na nichukue document napeleka wapi? Unajua kuna maneno mengine ambayo unaweza ukasikia we mwenyewe ukashangaa. Mimi nadhani hili swala ni baba angetakiwa kuja kukufuata na kuja kukuuliza kuliko kukaa na kuhisia.
Hawezi kunifuata na kuniuliza kitu chochote. Kwanza tayari barua iko njiani namfuata, asikae karibu na mimi. Ameamua hii kesi iweze kwenda mahakamani. Hii kesi itakwenda mahakamani, na mtu ambaye atakayepoteza ni yeye, kwa sababu yeye, mimi nilimwambia kiupole tu na kiunyenyekevu anipatie mali ambazo baba alimwambia aweze kunigaia. Yeye alichukua mali zote akainvesti kwake, akiwa anapata faida yeye mwenyewe. Hakunijali mimi. Alikuwa ananiambia kwamba mimi naweza kuolewa na nikaenda nikatengeneza mali huko na mwanaume wangu. Akasahau yeye amezichukua zile mali akaenda kutengeneza mali hizo na familia yake. Kwa hiyo kwani kulikuwa kuna ubaya gani yeye kuweza kunigaia mali zangu kama baba alivyosema?
Sijui shangazi mtakapofikishana ni wapi, lakini naona hii kesi mtafikishana sehemu ambayo ni mbaya. Sijui, mimi nakuombea kila la heri, lakini itakuwa ni vema hata katika huo ujumbe ambao unatuma mwambie kwamba document unazo wewe, ili aache kuwa na hisia kuzunguka huku na kule, aelewe kabisa anapokwenda pale mahakamani anaenda kupoteza na sio kushinda.
Kwani mke wako ameenda wapi eti madani? Nimekuwa nikimtafuta mke wako lakini simuoni. Amepata kibarua kingine? Yuko katika shamba la nani?
Sasa hizi kweli unakuja kumtafuta Kiriki? Wewe unajua Kiriki ni mpambanaji. Sasa hivi sijui yuko katika shamba la nani, lakini ninachojua anatafuta kaugali huko tuje tule. Unajua sote hatuwezi kukaa hapa nyumbani. Mimi nimeshakuwa mgonjwa na siwezi kushika jembe nikaweza kulima. Sasa mke wangu mimi ni mpambanaji na ana nguvu, mbavu yake ni nene, ana mifupa mipana, anaweza kushika jembe, anaweza kufanya biashara za huku na kule, kukimbizana. Kama unamtafuta nenda kamtafute huko shambani, lakini kwa sasa hayuko hapa nyumbani.
Kwani hakukuachia mzigo wangu? Sasa pombe nani anapika? Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa sababu ya pombe na sio kinginecho. Mimi ninachotaka mimi ni pombe tu, ili niweze kupata pombe ni mambo yangu yaweze kwenda mbele. Wateja wako kule nyumbani na sina pombe yoyote ya kuweza kuuza. Nilikuwa nimekuja na pesa nusu aweze kunipatia pombe, halafu nitakapouza na kumaliza basi nitamalizia hiyo pesa nyingine, na huyu mke wako akaagi nyumbani. Hata kama ni pesa, hiyo pesa naitafuta kila wakati.
Mimi nadhani Nduta ungemsubiri kwanza mpaka Kiriki aweze kurudi nyumbani. Siwezi kwenda kumfuata na kumwambia masuala ya pombe kwa sababu siku mbili tatu hizi sijamuona akiwa anapika pombe. Nimemwona ni mtu ambaye ameshika mashavu, anawaza, hana nguvu ya kuweza kupika pombe. Si unajua yule mtoto wetu ambaye alikuwa ni anamsaidia kazi, ameondoka na kwenda mjini huku amepata kakazi. Sasa Kiriki hawezi kupika hiyo pombe mwenyewe mpaka apate msaada. Na mimi kama unavyojua, mapafu yananiuma, masikio yananiuma, na kichwa pia kinaniuma kwa sababu ya uzee, na mgongo nao unawaka moto.
Ah, ngoja niende nyumbani, nitarejea wakati mwingine atakapokuwa amerejea, lakini atakapofika hapa mwambie kwamba nilikuja na nina shida sana na pombe, sina pombe ya kuuza. Alafu na wewe utaacha kweli kuumwa kwa namna ulivyokuwa unakunywa gongo. Ni bora vizuka vya kwenu vilikutokea, manake la sivyo mpaka leo ungekuta umeshakufa. Yaani wewe unakula kama fuko. Wewe ni mtu gani unatafuna tukuchu tukuchu tukuchu? Zile karanga ziko wapi? Kwani mimi mkubwa, wewe shida yako nini? Mimi nikijijia nikijijambia nikifanya nini si shida zangu jamani. Wewe utakachopata shida tu labda harufu. Kwani harufu itakukera sana? Unaweza kuondoka na kwenda kukaa kwa dereva. Alafu unatafuta karanga za nini? Wewe si umesema ulagi vitu vichafu. Wewe unajua hizo karanga zimepikwa lini? Mimi nimezimongo soa zote. Niache kula eti nikae hapo na kusubiria wewe uweze kula. Wewe si umesema unasubiri hoteli kubwa? Haya, huku tunakokwenda kwenyewe maporini. Hakuna hoteli kubwa. Njaa itakukwangua ushindwe kumwelezea mganga shida zako. Yaani mimi hapa nilipo nimeshachoka. Nimeshachoka.
Sikujua kama ni safari ambayo tunakuja siku nzima. Ni turu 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 turu. Sikujua kabisa. Hapa nilichobakia ni kumwomba Mungu niweze kurudi nyumbani salama, kwa sababu hata imani yangu hainipi kama huku tunaweza kupata hizo karatasi. Nisije nikawa nimekuja huku kupoteza tu muda. Mimi nilikuwa nimeongea na wewe, wewe uweze kunisaidia. Sasa wewe ukaniambia kuna mtaalamu. Huyo mtaalamu ajiandae kuweza kunipa hizo karatasi, la sivyo nitapanda huko mgongoni. Wewe nakwambia wewe hutaki kurudi nyumbani kwako salama. Mtaalamu tena akupe makaratasi, mtaalamu anakupa mbinu za kupata. Hebu kuwa mvumilivu bwana, umeshapanda gari kibasi hiki, twende huko tukakutane na huyo mtaalamu. Mtaalamu kajipanga nakwambia, yuko tayari kuweza kukushughulikia. Afu wewe mama una shukrani wewe. Wewe ndio umenitoa mimi mkiti mkiti, mimi nilikuwa nafanya kazi. Nikukaniambia kwamba twende kwa mtaalamu. Nikakwambia twende kwa mtaalamu. Wewe ndio unataka karatasi wewe? Au vipi mama? Hiyo ni sehemu gani tusiofika? Sehemu ambayo tunaenda kama tunaenda mbinguni. Yaani tumekaa kwenye gari, tumeshakaa mpaka tumbo, chakula nilichokula nyumbani kimekwisha. Wewe unanipeleka tu. Mimi nakwambia tena, huyo mtaalamu asiponipa vitu ninavyovitaka, asipokuwa mkweli, nitapanda huko mgongoni na wala sitoshuka. Hakuna mahali nitakapoenda, kwa sababu amenipotezea muda wangu. Tulia bi mkubwa, ukaaguliwe wewe. Tulia ukaaguliwe, manake mapepo uliokuwa nayo. Angalia usibebe kibegi tena kibegi cha ngozi. Manake pale nimesikia kwamba eti mjumba unapeperuka, magari yale yanapeperuka, sijui nani vinapeperuka. Wewe uogopi? Wewe twende kwa mtaalamu bwana, upate vitu vyako. Au wewe hujazoea maisha yale ya raha? Unaweza maisha ya shida sisi? Unaweza kulala kama kunguni wewe? Ah, unaonekana uwezi, bosi wangu, bosi wa mabosi. Ninunulie tena basi bagi hapo. Daddy, can you imagine eti mama hayupo? Ameondoka na ule mfanyakazi mwenda wazimu. Wameenda kutafuta eti document. Sijui mama alipoenda kutafutia document ni wapi. Amekwambia kwamba ni wapi anaelekea?
Hala, unajua kichwa changu kina mambo mangapi mpaka mimi nije nimwaze mama yako mtu mzima? Ameniambia kwamba mimi ana safari, anaenda kutafuta document. Mimi sijui anakwenda kuzitafutia document, lakini ninachotaka ni document ziweze kurejea hapa. Unaniona kichwa changu kinawaka moto, kazini kuna waka moto, nyumbani kuna waka moto, na bado natakiwa niende mahakamani. Hivi unafikiri mimi nitakaa hapo eti nianze kumwambia mama yako, nianze kusema sijui mama yako anajitambua na anatambua kila anachokifanya? Kwanza yeye ndo sababu ya sisi kuanza kuhangaika kutafuta document.
Daddy, hatupaswi kumlaumu. Najua hiyo inamuumiza sana na anaweza kufanya vitu ambavyo hata havipo huku duniani, ili mradi tu aweze kupata hizo karatasi. Na je, huko anakokwenda akidhurika, asipopata hizo karatasi, sisi tutafanya nini ni daddy? Mimi nadhani ingekuwa ni vizuri wewe ukamtafuta, kwa sababu mimi nimejaribu kumtafuta hata simu yenyewe hata haipatikani. What will I do? Yaani mama sasa hivi akizurika, mimi si nitachanganyikiwa hapa. Ni kweli daddy, tuna matatizo, lakini huu ni wakati wa kusimama pamoja kama familia.
Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Nataka nikambebe kama mtoto au nimzuie anapotaka kwenda, nimzuie asiende? Mimi nadhani mama yako anaelewa kila anachokifanya. Mimi hupaswi kunipoteze muda wangu, na kama wewe una wasiwasi na mama yako, unaweza kumpigia simu na kumtafuta, lakini mimi sina hiyo kazi. Nina vitu vingi kichwani kwangu vya kuweza kufikiria kuliko kukaa na kuanza kumfikiria mtu mzima ambaye ameamua kwa miguu yake kuondoka nyumbani kwake na kusema kwamba anaenda kutafuta document. Sina huo muda.